Sawa. Umesema ende na kitambulisho cha kupiga kura.
Ndio.
Wanasema unaweza kawa na kitambulisho mbadala. Je, cha taifa kama cha kura sina?
Tume inatoa maelekezo ya kisera kwa wale ambao kadi zao zimeharibika, zimepotea au zimevunjika au taarifa zake hazisomeki. Anaruhusiwa kuja na leseni ya udereva, anaruhusiwa kuja na kadi, kile kitambulisho cha taifa kile cha NIDA kilichotolewa na NIDA au passport ya kusafiria. Sasa kinachotakiwa pale aende kwenye kituo ambacho alijiandikisha na majina yake yaliyoko kwenye daftari la kituo yafanane na yaliyoko kwenye vitambulisho mbadala.
Kwenye hiko kitambulisho ambacho utakuja nacho.
Lakini tu tunajua kwamba kwenye pasipoti majina wanaanza na ukoo, lile ubini. Kwa mfano kama mimi kwenye pasipoti yangu inaanza na Kawishe Emmanuel. Lakini kwenye kadi yetu ya mpiga kura ni Emmanuel Kawishe. Kwa hiyo hiyo haimzuii mtu kupiga kura. Ili mradi kama pasipoti ina Emmanuel, ina Kawishe Emmanuel na lile jina liloko kwenye daftari nalo lisomeke Emmanuel Kawishe.
Na wale ambao wameongeza majina pengine
Sasa picha ile ndio itakayotusaidia. Kwa sababu kuna wengine kwenye daftari wameandikisha majina mawili au matatu, lakini kwenye passport ameandika manne.
majina matatu ama mawili. Manne.
Lakini uzuri ni kwamba kati ya haya manne matatu yako kwenye daftari.
Tatu yapo.
Na picha kikubwa pia picha inaonekana ni wewe, tarehe ya kuzaliwa inafanana. Kwa hiyo moja kwa moja mtu kama huyu ataruhusiwa kupiga kura.
Kama hukutoa taarifa zile kwenye daftari la kuboresha lile, taarifa zako kama hukutoa, hukufuatilia
Kama ukuboresha taarifa tulivyoboresha 2019 na mwaka 2020, ili mradi kama ulijiandikisha 2015 alafu haujahama kituo ulichojiandikisha, haujahama ile eneo, wewe kama una ile kadi yako hata kama imepotea, una hivyo vitambulisho mbadala, pasipoti, leseni ya udereva, kitambulisho cha taifa, nenda kwenye kituo kile kile ulichojiandikisha na ukapigia kura mwaka 2015, moja kwa moja taarifa zako zipo na utapiga kura.
leseni.